Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mtatu tumekutana taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy. Rayvanny bana ameamua kutoa tracklist ya EP yake ambayo inaitwa Flower Part 3. Naona ameamua kweli kweli hii Flower aliona mara kwanza ni EP ambayo ilipotoka ile Flower namba 1 ilifanya vizuri kweli, nyimbo zake zote mle ukiangalia ile EP nyimbo zote zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo akatoa tena Flower namba 2 the same zikafanya vizuri, lakini pia hajaishia tu hapo, ameamua tena kutoa Flower Part 3 na hapa ameweza kutoa list ya nyimbo ambazo zipo kwenye Flower na tracklist nyimbo zipo kama 9, nyimbo ambazo ameshirikisha wasanii tofauti tofauti. Lakini pia naona hapo kuna kina Jay Melody, kuna Bahati, Mac Voice, kuna Fina hivyo. Ni baadhi ya wasanii ambao wameweza kushirikishwa. Naona pia kuna mastaa wengi wamejitokeza kwenye page yake ya Instagram wakimpongeza kweli kweli kwa kuendelea kupiga mwingi kwamba mwamba anaupiga mwingi kweli kweli, yuko vizuri. Watu wanamsema Rayvanny kaishiwa, lakini bado anaendelea kutoa matrack kama yote, magoma kama yote, na sasa hivi ni EP yake akifanyia promotion. Flower Part 3 inatoka rasmi. Hapa ameweza kuposti tracklist nyimbo 9 kama nilivyosema. Ya kwanza tayari imeshatoka ni Forever, lakini pia ya pili ni Habibi, ya tatu inaitwa The Dance akimshirikisha Jay Melody, lakini Forever yuko peke yake, Habibi yuko peke yake. Lakini track namba 4 ni Mtam akiwa amemshirikisha Bahati kutoka Kenya. Hii ni track namba 4 kwenye hii EP yake ya Flower namba 3. Lakini pia ngoma namba 5 inaitwa Mwambieni akimshirikisha Mac Voice ambaye ni msanii wake kutoka Next Level Music. Hiyo ni track namba 5. Namba 6, track namba 6 inaitwa Mchepuko akiwa amemshirikisha Fina, mdada ambaye anafanya vizuri kweli kweli, dada ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye muziki na wanamfananisha kama mwanadada Vanessa Mdee. Wanasema kwamba pengo la Vanessa Mdee huenda likaja likazibika kwa sababu ya uwepo wa mwanadada Fina ambaye anakimbiza kweli kweli, anafanya vizuri ngoma zake akitoa, unaona kwenye listi ya wasanii ambao wanakuwa wametoa ngoma ambayo ni hit, basi naye pia dada yetu Fina anakuwepo. Lakini pia track namba 7 inaitwa My Baby, ni ya kwake Rayvanny peke yake. Lakini pia track namba 8 inaitwa Nakupenda, akiwa pia amefanya peke yake. Track namba 9 inaitwa One Day Yes. Hii pia amefanya peke yake. Kwa kwenye hizi track ambazo ni 9 ameshirikisha wasanii wanne, lakini nyimbo 5 zote kafanya yeye kama yeye Rayvanny peke yake. Ameweza kuachia siku ya leo. Hizo ni tracklist. Akisema kwamba chagua wimbo wako bora mapema, wimbo wako bora upo namba ngapi? Lakini namuona hapa Bahati Kenya akaja akachagua nyimbo ambayo ameshirikishwa ambayo inaitwa Mtamu. Yeye akamshirikishwa akisema kwamba wimbo namba 4 ni baraa mtupu. Rayvanny akisema kwamba sikupingi baba, sikupingi. Kwa inaonekana kweli itakuwa ni baraa. Lakini huyu hapa kuna huyu hapa anaitwa Enka akaja akaweka emoji ya maua maua flower. Rayvanny akamwambia kwamba my Albanian queen, Albanian queen, udada huyu ni star huko nchi ya Albania. Akiwa na followers milioni 2.3, ni msanii pia, ni singer, songwriter, actress pia, ni mwigizaji huyu dada. Ukiangalia Rayvanny amemfollow, yuko vizuri sana sana. Ukiangalia ni mrembo, ni mrembo wa ukweli, kavutia nini, mambo ya surgery lazima imehusika huyu dada, the way alivyo, lazima atakuwa amefanya surgery. Huyu hapa akaja sema kwamba ngoma One Day Yes, hiyo ngoma ya One Day Yes ni bonge la ngoma, waiting it imekaa vizuri sana zaidi. Sasa kama sikupingi superstar, lakini Nyakyusa Eliud Samuel huyu ni comedian. Wasa kwamba dance, let's go blood, dance huyu hapa ni Jay Melody. Anasema kwamba ngoma yake ambayo amefanya wote na Rayvanny basi ni ngoma moja kali sana. Wasa kwamba namba 5 ndio ngoma yangu pendwa. Akamtagi pale Mac Voice. Wasa kwamba One Day Yes itakuwa ni ngoma hatari sana. Wasa mbona maswali ya mitego hayo jamani, inamaanisha zote ni kali. Ngoma ni kali sana. Wasema nashindwa kuchagua maana zote zipo fire. Huyu ni Mkojani. Wasa kwamba Mimi mtanikuta na namba 3, namba 5, huko kwingine nendeni wenyewe. Hizo ngoma tunataka zote zifanywe, ziachiwe video. Wasa kwamba Dance featuring Jay Melody, once again, hii ngoma ni hatari kwelikweli. Wasa kwamba alafu nataka niimbiwe peke yangu. Wasema namba 5 mwambieni. Wasa kwamba fumua baba Rayvanny, hujawahi haribu bana, zote ni kali. Tunakukubali sana mzee baba, ngoma zako haujawahi kutoa ngoma afu zikawa ni mbovu. I really appreciate you my man. Wewe ni kiboko, wewe ni kiboko kweli kweli. Nakukubali mno. Wasa kwamba ndo ulikuwa unapitia humu kwenye haka ka upepo ka Rayvanny, umeamua kutembea na ngoma. Wasema kama namba 7 nishaisikia ni ngoma kali sana. Wasema mbona hujaachia na Mario? Wasema habibi, itakuwa ni ya moto kweli kweli. Wasema looking forward for it. Wasema nataka kupakwa kilainishi jamani, nani wa kunifanyia hivyo? Dada, changamoto kweli kweli. Huyu anasema kwamba asemaje huyu? Anasema kwamba Chui forever, bonge la ngoma sana alielewa. Anasema kwamba I never had it in the car. Okay, anasema kwamba nakupenda sana jamani. Rayvanny Vanny Boy, achia hicho kitu, achia twende pamoja tu enjoy. Wanasema kwamba dope, wanasema kwamba one day yes, wanasema kwamba mpaka nizisikie ndo nitatoa judgment. Wasema kaka, naomba zote always, mimi fans wako, Mungu azidi kukuweka sana, hiyo ngoma zitakuwa ni kali mno. Wasema King Chui once again, ngoma upo ambapo upo na Jay Melody itakuwa ni bonge la ngoma sana, wote mnajua kuimba. Wasema kwamba nakuaminia kaka, Mbeya Boy. Wasema kwamba Rayvanny kitu changu hapo ninachokisikiliza kwa siku mara tatu kila siku ni Habibi. EP moja makini sana, naomba uiachie. Wasema kwamba forever anaupenda sana cause Rayvanny pia yumo, yani hapo ndo mimi unaponikosha na kuniua. Wasema kwamba forever kila muda. Wasema kwamba nakupenda kwa ambao hamtaki kuzeeka, karibuni kwenye page yetu. Wasema jiwe litakuwa goma la ya Jay Melody. Sema ila hii neno my baby, kama kuna kalaza fani hivi unapata tukiwa ukiitwa ngoja na mimi niondoke na namba 7 liwalo na liwe, hiyo ngoma itakuwa ni hatari. Flower part 3, Flowers part 3, suni inatoka. Wasema kwamba jamani, itakuwa ni ya kibabe kweli kweli, itakuwa ni ya moto kweli kweli. Inaonekana zote ziko on fire. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka mtu hapo chini ya nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati na baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, ni mstablet wako wa kila siku wa taarifa hizi ambazo nakusogezea daily.